Siku ya majonzi kwa wanajumuiya wa shule sekondari Mwinuko.
Shule hii kwa adhabu imezidi jamani.
Mpaka inapelekea mauti. Haipendezi, inaumiza.
Hii ni baada ya taarifa za mwanafunzi wa kidato cha kwanza Gloria Faustine kupoteza maisha wakati akitumikia adhabu ya Swahili Speaker.
Mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji.
Takribani wanafunzi 30 walitumikia adhabu hiyo.
Watu tunachimba chimba mule. Jiwe la kwanza likadondoka pembeni, likampiga mwingine kwenye bega. Kuna msichana alikuwa anachimba anaitwa Gloria. Akawa anachimba mule ndani ya jiwe. Akaja mvulana mwingine akaanza kuchimba wote pale. Mara ghafla jiwe likadondoka, yule mvulana akawahi kulala, likampiga hapa maeneo ya mbavu. Yule msichana aliyekuwa yuko zake bibi anachimba, jiwe likafika likamkandamiza hapa, ile kumkandamiza.
Na wakati Gloria akipoteza maisha, Emmanuel Liatu kajeruhiwa mguu na wengine kadhaa wakiteswa na mshtuko.
Tumeshafunga POP, tumempeleka x-ray kuangalia sasa ukubwa wa injury ya mguu wake. Na watatushauri kama aende Bugando aendelee kupata huduma hapo. Wale wengine watoto wako sita walioshtuka mshtuko ule. Mmoja ndiye analalamika kifua, naye tumemuingiza kwenye chumba cha x-ray, wanamcheck size, watatupa majibu. Wale wengine wanaendelea vizuri.
Lakini baba mzazi wa marehemu Gloria anasema hataisahau siku hii.
Binti yangu ametoka nyumbani mapema kanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Akachukua kaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja simuelewi. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe amefariki. Ndio nilikuwa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli.
Kamanda wa polisi Wilbrod Mutafungwa, hata hivyo, anasema uchunguzi wa kina unaendelea.
Sasa eneo hili tumelizungushia uzio wetu ili tuweze kufanya uchunguzi zaidi. Tumefika na kufanya mahojiano katika shule hii ya sekondari kujua namna ambavyo adhabu hizi zimeweza kutolewa, yako ambayo tumeyabaini kuna mapungufu.
Katika tukio hili, jeshi la polisi linamshikilia mkuu wa shule hiyo Mwalu Baluya na mwalimu wake wa zamu. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.